Sasa wakati wa Pasaka tunapasa kumshukuru Mungu. Ni siku ya kushukuru. Shukrani ni kitendo cha kuonyesha moyo wako mbele za Mungu kwamba umetambua wema wa Mungu katika maisha yako. Yaani lazima utafakari kwa kina, hivi asingelikuwa Yesu, mimi ningekuwa hivi nilivyo leo. Kwa Pasaka ni siku ya kumshukuru Mungu, sio tu kwa kinywa, pamoja na sadaka ya kumshukuru. Na moja ya mambo makubwa ambayo nimeandika kwa sasa, matatu makubwa ya kumshukuru Mungu juu ya Pasaka. Jambo la kwanza ni upendo wa Mungu kwako. Alimtoa mwanao Yesu Kristo. Yaani unapomshukuru, tafakari namna ambavyo Mungu alimtoa mwanae. Hawa wanaoelewa Pasaka na wanafanya mambo ya hovyo hawaelewi. Unapotafakari kwamba Mungu, ningekuwa nimeshauawa na wachawi, ningekuwa sasa hivi nakunywa gongo, meno yameng'oka, ningekuwa kahaba nishakufa, ningekuwa mtu wa ajabu. Mungu ulimtoa Yesu. Ukitafakari kwa fikira pana, utaishia kulia machozi. Kitabu cha Yohana 3:16. Biblia inasema Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii, sema wote, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtoa mwanae wa pekee, wa pekee akamtoa. Ndugu zangu, hata kipindi Yesu anakufa msalabani, kuna kipindi alisema hivi, Eloi Eloi lama, maana akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Maana ilifika mahala yale mateso ya kuvikwa miiba, kutobolewa mkuki ubavuni, kutemewa mate, kupigiliwa misumari, yalipokuwa mateso yamezidi akiwa msalabani, Mungu alisikia uchungu akageuza uso. Na wakati huo Yesu amebeba dhambi ya ulimwengu mzima. Yesu akalia machozi, Baba, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Dunia ikawa giza kwa masaa matatu. Kwa pointi hii namba moja, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyemtuma Yesu, hatimaye tumeokoka. Jambo pointi namba mbili, sisi tulikuwa watumwa, Mungu ametukomboa bila sisi kuchangia chochote. Yaani gharama amegharimikia yeye mwenyewe. Sisi tumepata tu neema, tumepata wokovu bure, ila gharama aliyegharimikia ni Mungu mwenyewe. Hatukutoa fedha wala dhahabu wala chochote, ila Mungu mwenyewe ametoa damu yake msalabani. Korinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 23. Tulikuwa watumwa sisi. Biblia inasema mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Tumenunuliwa kwa thamani ili tusiwe watumwa tena. Hata kama ulikuwa upendi, ulitumikishwa kuabudu kwenye dini bila wokovu na vitu kama hivyo, lakini akapita mtu mmoja akatuonea huruma, akakubali kufa msalabani ili mimi na wewe tuwe huru. Ndio maana leo tuko huru, sio watumwa tena, katika jina la Yesu aliye hai. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Ukiyajua hayo mpendwa, mtu asikubabaishe. Oh, umekaa kanisani, wai nyumbani, mwambie sikiliza mpendwa, nilikuwa mtumwa nikitumikishwa muda kama hii, ningekuwa baa, ningekuwa kwa kahaba, ningekuwa kwenye mizimu, ningekuwa kwenye dini. Sasa nimeokoka, acha niwe mtumwa wa Kristo. Chapia Yesu makofi kama unaelewa sasa. Haleluya. Ukiona mtu anacheza na wokovu, hajajua thamani ya Pasaka, hajajua thamani aliyonunuliwa. Huyu aliyetununua hajatoa fedha wala dhahabu. Hatujanunuliwa kwa fedha wala dhahabu, vitu vinavyoharibika. Tumenunuliwa kwa damu tena ya thamani ya Yesu Kristo mwenyewe. Tumekombolewa ndugu zangu kwa damu ya thamani, damu isiyo na ila, damu isiyo na ila.
Point namba 3 ya sababu ya kutoa shukrani. Aibu ambayo tungeibeba ameibeba Yesu. Ile aibu ambayo tungeibeba sisi amebeba nani? Yesu. Kitabu cha Isaya 53 mstari wa 3 mpaka wa 4, Biblia inasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhani ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu, kwa siku ya Pasaka tunakuwa na sadaka ya kumshukuru Mungu kwa pointi angalau leo tuseme hizo tatu. Ukitulia utapata na zingine. Pointi ya kwanza, Mungu alimtoa mwanae wa pekee. Upendo wa Mungu, tulipendelewa, akamtoa mwanae wa pekee. Huwa nasikia wengine wanaongea, singekuwa Yesu ningekuwa nishakufa. Halo? Singelikuwa Yesu ningekuwa nimesha kufa. Pasaka ni kutoa shukrani kwa Mungu. Tulikuwa watumwa, tuko huru. Yako mengi Mungu ametufanyia. Yako mengi Mungu amefanya. Hatuna cha kumshukuru tukaweza. Pasaka ni siku tutapeleka shukrani, angalau ishara ya kumshukuru Mungu aliye hai kwa kufa msalabani Kristo, hata tumepata neema ya wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Yule Yesu mtenda miujiza anatenda maajabu katika kanisa la EAGT Mlima wa Faraja chini ya Askofu Aidan Mabuga. Usipange kukosa katika ibada zetu za uponyaji na kufunguliwa kila Jumapili saa 9:30 jioni hapa hapa EAGT Mlima wa Faraja, ilipo Nyerere Road, Mchicha, Tazara, jijini Dar es Salaam. Karibu waabudu nasi Jumapili hii. Ibada ya kwanza ni saa 12:30 asubuhi. Ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Na kwa maelekezo zaidi jinsi ya kufika, tupigie simu nambari 0755 65 67 49. Nasema hivi, wengi wamepokea miujiza yao na sasa ni zamu yako. Watu wote mnakaribishwa.
Namuona Yesu hapa,